Iko hivi, wakati nipo nchini Japan elfu mbili na kwanza ilikuwa 2018 nilikuja hapa nchini Tanzania, nikawa nimefikia kwa kakaangu. Kwa sababu kakaangu tumeshare baba mama tofauti. Na yeye ni mkazi wa huku huku Bomba Mbili. Kwa hiyo nilivyofikia huku kwake nikawa nasema, Bomba Mbili na mazingira mazuri na mimi naombeni mnitafutie eneo. Kwa hiyo kukawa na pesa nikawa nimeiacha. Naombeni nitafutie kiwanja. Kiukweli walinizungusha mwaka mzima mpaka nikaanza
Ilikuwa kama kiasi gani?
kweli pesa nilizozituma ambacho namdai kakaangu takriban milioni 83. Lakini ikaja ikanunuliwa kiwanja cha milioni 13,500,000. Lakini kibaya zaidi walipokuja kuniuzi naanza kudai karatasi alafu nakuja kugundua wamekopea benki. Ile nyumba mpaka leo sijui kama mkopo ushalipwa au hujalipwa.
Ile ambayo bado haijakamilika.
Ile pale ambayo haijakamilika. Kwa hiyo walikopea benki yeye na mke wake, na ukiuliza ushirikiano hatoi. Baadhi ya marafiki zangu wengine nilioendelea kuwajua hapa mjini walikuwa washaolewa na wazungu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na party tumemaliza, wakasema tunaenda wapi? Cuba. Kwa hiyo tulivyoenda pale Cuba katika mizunguko yetu ndo nikawa nimekutana na yule mtu. Tukaenda pale akatuambia anakuja. Kwa hiyo ikapotea yake. Tukabaki Kwa hiyo ameondoka na ile begi na simu kipengele zaingia hizi Tecno za button. Kwa hiyo ikaja ile idea ya kusema twendeni Dar es Salaam. Umeona? Twende tukajitafute wenyewe. Lakini tumekuja wote, tulikuwa kama watatu au wanne. Lakini hamna anayeelewa Dar es Salaam, hajui pa kuanzia. Zaidi ya kusema ukifika stendi ndo huelewi tena. Aha.
Sasa tuje kwenye ile comment yetu. Kwanza nataka kujua siku hiyo ilikuwaje, kitu gani ambacho kilikusukuma ukasema mniende kwenye page ya mama nika comment, na kati ya comment zote zile zaidi ya 1000 kwenye ile picha ikaonekana ya kwako. Unadhani ilikuwa na kitu gani special? Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia, na sisi tunaendelea kukutengenezea na kukuletea vitu vizuri zaidi. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka umeweza kukutana na hiki ambacho ninaenda kukueleza hapa sasa hivi. Kama ambavyo tunajua, Rais Dr. Samia yupo nchini Indonesia kwa ajili ya ziara ya kikazi ya siku 3, na alivyofika kule baada ya kuwasili aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na akaeleza namna ambavyo amepokelewa na viongozi wa taifa hilo, na kama ilivyoada watu mbalimbali walienda kucomment kwenye ile picha, na miongoni mwa watu waliocomment ni pamoja na mwanadada Beatrice. Lakini kilichosisimua zaidi watu ni baada ya Mheshimiwa Rais kwenda kuijibu ile comment ya Beatrice. Sasa Global TV tumefunga safari kutoka makao makuu ya Global TV, Global Publishers, Sinza Mori jijini Dar es Salaam, usiku kwa usiku mpaka anapopatikana Beatrice, na hatimaye tumempata. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Hilary Daudi HD. Karibu sana Beatrice.
Bye.
Nimefurahi sana kukuona kwa kweli.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana, karibuni sana.
Kwa majina yako kamili ni Beatrice nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Beatrice Edward Mwaringo, ni mkazi wa Bomba Mbili. Ni wazazi wangu wanatokea sehemu mbili tofauti. Mama ni mtu wa Kigoma, baba mtu wa Mbeya. Lakini nimebezi sana Kigoma kwa sababu tradition nyingi za Kigoma ndo zimenitawala.
Na uko Kigoma ulifanikiwa kuishi?
Kule ndo nimeishi miaka mingi sana kuliko upande wa baba.
Na kwenye upande wa elimu ukoje?
Kwa elimu yangu nimeishia kidato cha 3.
Kufanikiwa kuendelea?
Hapana.
Na ulisoma wapi, kule kule Kigoma au sehemu tofauti tofauti?
Shule ya msingi nimesoma Kigoma kule Kibondo Kumhasha. Form 1 nikaja nikasoma Mbalizi. Form 2 na form 3 nikaja nikasoma Tunduma.
Pengine labda ni kitu gani ambacho kilipelekea kusoma sehemu tofauti tofauti?
Naweza nikasema ni kulingana na mazingira ya wazazi wangu.
Na wao wazazi walikuwa wakijishughulisha na nini?
Wazazi, nikielezea wazazi wote walezi. Kwa sababu upande wa mamangu Wote wanaishi Kigoma. Lakini nilivyomaliza darasa la saba, nilivyokuja upande wa baba, wote wanaishi Tunduma pale. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuja kuchanganya, ikaja kusababisha niwe nimesoma sehemu mbili tofauti. Kwa mamangu niko binti pekee. Kwa babangu kuna watoto wengine wa kiume watatu.
Yaani unajua wakati na kuangalia Instagram nilitarajia kukuona mtu fulani hivi mkubwa mkubwa kulingana na page yako ambavyo inakuwa kwa ukubwa na inaposti vitu vyenye maana. Ni kitu gani ambacho kinapelekea huko hivi ulivyo?
Nadhani ni kulingana na malezi ya babu yangu mlezi alionipatia, labda sijajua upendo wao, labda na jini niloipata upande wa mamangu, sijaelewa.
Okay, kwanza turudi nyuma kidogo. Baada ya kumaliza elimu yako ya sekondari, pengine ulikuwa unajishughulisha na nini hasa?
Kiukweli sijafanikiwa kumaliza elimu yangu ya sekondari, niliishia kidato cha 3 mwezi wa 6. Kwa hiyo zilikuwa na changamoto, mvutano wa ndugu, ada ilikuwa ni kitu ambacho haki. Kila mtu alikuwa anamvuta mwenzie kwamba mimi siwezi, mimi sifanyi hivi. Ni kitu ambacho sikuweza kulaumu watu kwa sababu nilikuwa naona wote walikuwa ni walezi. Umeona? Ila ingelikuwa ni wazazi wangu ningekuja kusema okay, labda walishindwa au ilikuwaje. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi nikalaumu. Kwa hiyo nilivyoacha shule mwezi wa 6 ile, ilibidi mimi niingie mtaani.
Kupambana.
Nilikuwa napambana, nilikuwa binti bado mdogo, sielewi, yani mpaka sasa hivi nilikuwa sielewi nini nafanya na nini natafuta na kwa nini nipo mtaani, ushaona? Lakini mwisho wa siku nikajikuta naishi na watu tofauti ambao sio ndugu zangu, marafiki, nini. Mpaka mwisho wa siku nikajikuta biashara hizo natafuta tafuta. Kipindi nipo Tunduma 2013 nikaanza biashara zangu za kuuza mkaa. Kwa sababu kuna sehemu nilikuwa naishi, nikawa namuona mama mmoja anashinda pale anafanya biashara zake. Kwa hiyo hapa na pale nikajikuta, mimi unakuta muda mwingine nakosa hadi hela ya kula, kwa nini mama nisimuulize ni nini naweza nikafanya ili nikaelewa nini nafanya. Yule mama akaniambia hapa ninaposhinda, kwa sababu alikuwa anauza hizi mboga mboga za kufunga.
Mboga za majani.
Yeah. Akaniambia kama unaweza, hapa ni njiani, kuna fursa nyingi. Kuna mkaa, kuna mafuta, kuna vitu vingine. Alikuja akanitajia vitu vingi, lakini kwa muda ule kiukweli nilikuwa na shilingi 7,000 mfukoni.
Kama mtaji sasa au ndo ya chakula?
Ilikuwa hata sio mtaji. Yaani ile 7,000 ndo nilikuwa nayo ndo mfukoni hiyo.
Pocket money.
Siwezi hata kasa nilikuwa na pocket money au la. Lakini kwa kitu alichokiongea yule mama nikajikuta okay, labda naweza nikafanya kitu. Kwa sababu hata biashara hizo nitajia, kwenye ile ile pesa yangu kuna kitu naweza nikakifanya, lakini ndo nitabaki sina kitu. Kwa hiyo katika pita pita zangu nikakutana na watu naofahamu nao. Ile siku kuna mtu alinipatia kiasi cha pesa kama haikuzidi hata 13,000 au 15,000 kitu kama hiyo. Kwa asubuhi yake ile mimi kujihimu nini, nikaenda kutafuta hivi vimifuko vya viroba vya unga wa ngano, kuna mkaa wanapangaga mle. Kwa hiyo kile kimfuko kilikuwa kinauzwa kama 7,500. Kwa hiyo nikabahatika nikapata hivi. Kwa hiyo kujitafuta tafuta ilikuwa ni kitu ambacho utakizi mahitaji, utakula, ulipe na kodi. Kodi yangu ilikuwa ni 3,500.
Sehemu gani hapo, eneo gani?
Tunduma.
Okay.
Aha. Kwa hiyo kuna muda kulikuwa na changamoto, maisha yanakuwa magumu, natamani urudi nyumbani, lakini nikiangalia nishasema nyumbani sirudi mimi.
Hapo ukiwa na umri gani?
Ilikuwa 2013, kitu kama 16 hivi almost. Kwa hiyo nikawa naangalia, nikirudi nyumbani tena hii itakuja kuleta changamoto zile zile, kelele zitakuwa nyingi. Kwa hiyo nikapambana, hali zinakuwa ngumu hivi na hivi. Baadaye kweli biashara zangu zikawa zimeongezeka kipato, nikasema ngoja nihamie jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam pia nako kulikuwa na changamoto nyingi.
Kabla ya changamoto za huku Dar es Salaam ulivyokuja, mahusiano yako wewe na mama na baba yalikuwaje wakati upo mtaani?
Kiukweli sina baba, sina mama.
Kwa hivyo umelelewa na walezi.
Kwa sababu baba Wanavyohadisia kwamba alifariki labda 90 na ngapi, 98, 9, kitu kama hicho, sina kumbukumbu na kitu ambacho sijai ulizia sana. Alafu mamangu amefariki mwaka 2000. Kwa hiyo nimelelewa sana na babu yangu na mama na bibi yangu mzaa mama.
Okay, baada ya kuja Dar sasa ikawaje?
Kiukweli kipindi nimefika Dar ilikuwa ni kama sasa hivi nimeingia kwenye msitu ambao sielewi nitatokaje na sielewi nafanya nini, nini cha kujiendeleza mpaka hapa mjini nafanya nini. Nashukuru Mungu nilikutana na marafiki tofauti tofauti kwenye hizi changamoto za utafutaji, kuhangaika kama binti mdogo na kipindi kile huelewi nini unafanya. Nilikutana na watu tofauti tofauti, tukapitia changamoto za hapa na pale. Kweli maisha yakaanza tena upya, uhangaikaji, unawaza tena nirudi nyumbani.
Na wakati unakuja huku pengine ulikuwa na mwenyeji yoyote au mtu yoyote ambaye ulikuwa unamfahamu?
Kiukweli kwanza rafiki zangu niliokuja nao huku wote hamna anayejua Dar es Salaam.
Kumbe hukuja mwenyewe.
Tulikuja kama nadhani kipindi kile, sijui hata niiweke vipi. Kuna kipindi niliwahi shinda Miss Student mwaka 2011. Kwa hiyo wale marafiki zangu tulikuwa nao hiyo miaka yote, wao hawakufanikiwa kwenda shule. Kwa hiyo walikuwa ni watu wako tu nyumbani. Kwa hata kipindi kile mimi nilivyoacha shule ndo walikuwa marafiki zangu.
Crew yako hiyo ilikuwa.
Kwa hiyo ikaja ile idea ya kusema twendeni Dar es Salaam. Umeona? Na Dar es Salaam sio kwamba hakuna ndugu, kuna ndugu wengi. Lakini ilikuja ile ya kusema twende tukajitafute wenyewe. Umeona? Lakini tumekuja wote, tulikuwa kama watatu au wanne. Lakini hamna anayeelewa Dar es Salaam, hajui pa kuanzia. Zaidi ya kusema ukifika stendi ndo huelewi tena. Aha.
Na hapo kwenye picha yako ulikuwa unajua Dar ikoje yani? Maana naamini kipindi hicho mitandao haikuwa hivyo. Wewe kwenye picha yako ulikuwa unawaza hii Dar hii jamani ikoje hii?
Kiukweli kipindi nakuja Dar es Salaam, nisikudanganye. Tulikuwa nasikia Dar es Salaam kama vile tunavyoona kwenye Bongo Movie. Sasa basi ukifika labda life itakuwa simple, kitu ambacho hakikuwahi kuwa vile. Na hata kama kwenye harakati za utafutaji bado kwa Dar es Salaam usije ukaichukulia simple kama mitaa ulioizoea. Ni kitu ambacho inatakiwa labda uwe na mwenyeji, na mwenyeji awe mzuri kwako, akuonyeshe nini cha kufanya, na kama hutaweza ni bora urudi ukajipange upya.
Sawa, ulivyofika Dar pamoja na marafiki zako wale wa Miss Student ndo crew yako mwenyewe, mkafikia wapi, maisha yalikuwaje?
Anyway, ngoja niseme. Kiukweli tulivyofika, kwanza wakati tunakuja Dar es Salaam tunakuja na lift ya lori. Sio basi. Lift za malori. Wale watu wamekuja kutushusha hapa, ukitoka Chalinze unaingia, no, unakaribia kabisa kama Ubungo. Kitu kama hicho. Kwa hiyo wao wakasema si tutaishia huku kwa sababu wale wa malori kuna vitu vingine wanafuatiliaga mpaka wafike sehemu wanakwenda kushusha mizigo yao au wanapakia mizigo yao. Wakawa wanasema wao wanaishiaga kule.
Wanaishia Kibaha.
Kwa hiyo wakatushusha kule. Mmoja wetu kidogo yeye alikuwa mjanja. Ashaifika fika Dar es Salaam ingawa alikuwa sio muelewa kivile. Kwa hiyo akasema mimi nina sehemu napajua kwa ndugu yangu. Kiukweli ukiniuliza mpaka sasa hivi sipajui ile sehemu mpaka leo ni wapi. Alafu ukiangalia katika watu wote mimi ndo nilikuwa na begi. Kwa sababu ile begi ndo nilikuwa natumiaga kwenda nalo shule. Kwa hiyo zile nguo tulikuwa tuna share. Kwa hiyo zile tunatumia begi hili, nguo za mtu huyu
Mmeweka kwenye begi moja. Hivi hapo mlikuwa wangapi vile?
watatu au wanne kama sikosei. Kwa hiyo nguo zote kiujumla tulikuwa tuna share zote. Kwa hiyo tunapeana zamu, leo anavaa nani. Kwa hiyo yule dada alivyosema twendeni kuna sehemu napafahamu, mimi nikaona sio mbaya twendeni. Kwa sababu ukiangalia pale mimi ndo nilikuwa na kama shilingi 50, 70. Wenzangu wote hamna kitu.
Akasema twendeni. Lakini tumefika kule, yule aliyetupeleka kule alikotupeleka, kitu kama sikosei, mara mwisho ninakumbuka alisema kama ni Ubungo. Tukaenda pale, akatuambia anakuja. Kwa hiyo ikapotea yake. Tukabaki kwa ameondoka na ile begi na simu kipengele zinaingia hizi Tecno za button.
Wewe na kwenye hilo begi ndo kuna hela zako? Hela unazo.
Hela nilikuwa nayo.
Okay.
Lakini lile begi ndo lina nguo zetu zote na simu tunayoitegemea ndo hiyo anayo yeye. Kwa sababu alituambia ngojeni niingie huku, nikishaingia huku naenda kuchaji afu niongee na yule dada namjua ndugu yangu, tutalala huku.
Kwa hiyo hamkumfuata nyinyi, mkabaki kama nje, yeye akaingia.
Sisi hatuelewi, tunajua rafiki yetu anaingia ndani. Kwa kama amepotea mazima. Tumesubiri pale, tumesubiri, tumesubiri mpaka saa 4 usiku. Kwa sababu tulifika pale kama majira ya jioni jioni, saa 11, saa 12. Tumesubiri pale hatuelewi. Ikabidi tuingie pale alipoingia. Yule dada tulivyoingia pale akatuambia, kama yule dada alikuwa anaitwa Maimuna kitu kama hicho. Akasema mbona rafiki yenu ameingia humu ndiye amesalimia na ashawahi kujaga hapa lakini ameondoka. Kwa hiyo sisi huku tulipokuwa kule kuna mlango mwingine unatoka nao unaondoka. Yeye kasalimia pale afu sijui alisemaje akawa ameondoka na 25,000 ya mle ndani. Kwa alivyopotea sisi tukasema kwa tunafanyaje? Hatuelewi. Tukarudi. Tukasema sasa mimi akili moja kwa moja iliyokuja nikasema mimi mambo ya kuzunguka zunguka aisee, tukatafute sehemu ya malori tena, tuombe lift tufanye nini? Turudi.
Mrudi huko mlikotoka
Dada mmoja akasema mimi napajua Kariakoo hapa Jangwani wanapakiaga mizigo sana, watu wanaenda Tunduma, wapi. Tukasema sawa, twendeni. Tumeenda, yani kiufupi tukuja tukapoteana hapa hapa njiani kidogo kidogo wote.
wote. Wewe ukajikuta uko wapi sasa baada ya kupoteana?
Mimi mara mwisho pale pale Kariakoo, mtaa kama Kongo Bar pale Rufiji sijui wanaita na nini, kulikuwa na guest tulikuwa tunakaa. Kwa hiyo wale wamama mle walikuwa wananionea huruma kwa sababu mimi kati ya wote ndio nilikuwa naonekana na mwili mdogo, afu sielewi kitu.
Mdogo mdogo.
Yule dada alikuwa anafanya kazi pale akaniambiaje, mimi naomba nikipata mshahara wangu nikupe nauli urudi wapi?
Urudi nyumbani.
Nyumbani. Lakini wakati unasubiria hicho kitu, naomba ukae hapa utulie, usifanye chochote mpaka nitakapopata mshahara wangu urudi wapi? Nimekaa pale, si unajua tena utoto mwingi, utakutana na watu tofauti tofauti. Nikaja nikakutana na crew nyingine na sema natoka wapi? Mbeya, Tunduma huko.
Ukasema mbona nyumbani familia?
Nikasema hii ndo familia. Mimi sitaki kurudi mkoani, sielewi. Hapo ukiangalia niko sielewi, yani nipo mjini naishi ila sijui kesho yangu.
Uelewi kesho yako inakuwaje, na hapo uko na umri gani?
2014 hiyo tunatafuta 17, 18 hivi.
Aise.
Kwa hiyo wale nilokutana nao wenzangu wa kutoka Mbeya, tukawa tunajitafuta humo humo, ndio wananielekeza location zingine, mi naelewa sielewi, napata sipati. Ndo baadaye katika mizunguko yote hapa mjini 2016 ndo nikaja tena, sio 16, 15 mwishoni mwa mwaka ndo nikawa nimekutana na huyo Mjerumani.
Ambaye ndo mkaenda wote Ujerumani.
Nimekutana naye tumedate kama 6 months. Baada ya hapo akawa ananiambia amepata uhamisho. Tulikutana naye Cuba.
Wapi?
Cuba.
Cuba. Yaani ba sehemu tu ya starehe.
Ya kunywa nini sehemu kama nadhani ndo sehemu nilokutana naye, kwa sababu siku ile nilivyoenda pale, baadhi ya marafiki zangu wengine nilioendelea kuwajua hapa mjini walikuwa washaolewa na wazungu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na party tumemaliza, wakasema tunaenda wapi? Cuba. Kwa hiyo tulivyoenda pale Cuba katika mizunguko yetu ndo nikawa nimekutana na yule mtu.
Sasa baada ya kwenda kule Ujerumani maisha ya kule yalikuwaje? Japani, oh, sorry, baada ya kwenda kule Japani maisha yalikuwaje?
Kiukweli tulivyoenda Japani nikawa nimeanza tena kujitafuta. Lakini baadaye nikasema okay, napenda kazi za modeling.
Ni kweli nikaanza kufanya kazi za modeling hapa na pale.
Na yeye alikuwa anakusupport?
Naweza nikasema ndio au hapana, 50-50. Ni kitu ambacho kidogo alikuwa hapendi, alikuwa anapenda mimi niwe mtu wa ndani tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa sasa mimi mwenyewe nataka kutafuta, kwa nini nikae ndani tu. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kufanya fanya vitu, lakini yeye akawa bwana tulia ndani, kwani shilingi ngapi unataka sijui nini. Kwa hiyo kitu kuna muda inakunyima confidence kama mwanamke.
Na yeye alikuwa kwenye age kijana mwenzio au mubaba?
Okay, sina namna. Alikuwa mbaba.
Okay. Ndio maana kumbe alikuwa anakuambia ukae ndani.
Yeah.
Huko kwenye modeling ilikuwaje?
Kiukweli kwenye modeling kuna changamoto nyingi afu ukiwa binti wa Kiafrika mweusi. Lakini kuna baadhi ya vigezo huwa tunafanikiwa sana kuvipata kwa sababu ni watu unique, sio rahisi kupata.
Yeah, afu ndo hicho nilichotaka kukuambia.
Na tunakuwa wachache.
Nasikiaga hivyo kwamba kwenye nchi za wenzetu huku kidogo Afrika kuna kathamani hivyo wanapewa kwenye huo upande.
Yeah, kwa upande wa mamodo utapata, ila ndo vigezo na sharti vizingatiwe, uwe mrefu, mwembamba, zile measurement wanazozihitaji. Kwa utakuwa na fursa sana. Yaani hata kama ile kampuni haikuhitaji, lakini kuna unique lazima utawafanya tu wakuhitaji. Ndo kitu. Na ukiangalia binti mweusi straight kumpata nje sio rahisi.
Wengi wanakuwa weupe.
Wengi wanakuwa wameshachanganya. Kwa unakuta yeye anataka mtu ambaye hajachanganya.
Ehe, sasa kwenye hiyo michakato ya modeling iliendelea vipi mpaka kukutana na yule Mswitzerland mwingine?
Kiukweli kama nilivyosema mwanzo, yule wa kwanza niliondoka naye, tukuja tuka separate, kila mtu akawa na maisha yake, naye akaendelea na kazi zake. Mimi mwenyewe nikaendelea na mizunguko yangu hivyo hivyo ya kujitafuta. Lakini nakumbuka siku moja hivi wakati nafanya kazi ya modeling, tena ile siku tulikuwa tunafungua kazi za Louis Vuitton. Kuna wadada walikuwa wanatokea Russia. Kweli wale watoto wana, mimi ukiangalia muda ule nilikuwa na miaka 22. Afu wao wako 14, 16, wamenipita urefu. Wembamba warefu hatari. Wale watoto wakasemaje? Watu weusi hata wahangaike vipi kufika level ya supermodel, itabidi wasubiri kwanza. Kile kitendo kilinikera sana na kiliniuzi, na nikiangalia ile crew nzima peke yangu ndo mweusi moja kwa moja, na mkaka mmoja hivi alikuwa anatokea Kongo.
Na pengine kulikuwa na Mtanzania mwingine yoyote?
Kwa bahati nzuri au mbaya, sijawahi kutana na modo Mtanzania. Kwa sababu hata ukiangalia Japani hatupo Watanzania wengi, na ukiangalia wanaishi miji tofauti tofauti. Kwa hiyo wapo, lakini sijawahi pata chance ya kukutana na modo. Ila baadhi ya Watanzania tunakutana kama hivi kwenye event, kuna shughuli tofauti tofauti, kitu kama hicho.
Na kule Japan ulikaa muda gani?
Miaka 7 sasa hivi.
Uliishi kule miaka 7? Oh.
Kiukweli nilikuwa nimekaa nikafikiria nikasema okay, anyway, kwa umri unavyozidi kwenda kwenye upande wa modeling, umri pia unamata. Kwa umri unavyozidi kwenda, kitakacho ku protect labda figure kama haitapotea. Hivi hivi kuna chance nyingi utakuwa unazikosa kwa sababu wanafuata sana watoto wa miaka 14, 13, 18, yeah.
Wale wanaochipukia
Kwa hiyo walivyoniambia vile, ni kitendo kiliniuzi na kikanikera, lakini mwisho wa siku nikasema okay, anyway, naweza nisiwe kuja kuwa supermodel kupitia hizi kazi, lakini naweza nikatafuta kitu nikaja kuwa supermodel. Pale pale ikaja likanijia wazo la kusema kwa nini nisianze kushona? Lakini nikiangalia okay, sina idea yote ya kushona, nafanyaje? Nikasema okay, haina shida. Ile siku nimemaliza shughuli zangu, nikapitia kuna maduka yanaitwa Don Quijote Japani. Yanakuwaga na vitu vingi, yani kila aina ya kitu.
unakikuta hapo.
Kwa vitu vile vidogo vidogo kama cherehani hizi ndogo ndogo za kutumia nyumbani lazima. Nikawa nimeingia kule nikanunua ile cherehani. Nadhani ilikuwa inauzwa 15,000 ya Kijapani, ambao ni almost kama dola 130, 40 au 150.
Nikachukua ile pale. Nikawa naangalia YouTube, nikawa na train kila kitu. Nikasema okay, nikiendelea kutrain hivi hivi nitajikuta sehemu labda naihitaji. Ilikuwa ni changamoto almost ilinichukua mwaka mzima.
Changamoto ilikuwa wapi huko Japan, sehemu ya kigeni, binti mdogo, hakuna Mtanzania yoyote, hakuna mwenyeji wako yoyote? Ni vipi vigumu ambavyo ulikuwa unavipitia ukiwa kule?
Yako mengi. Nchi ya Japani kwanza ni mji ambao naweza nikasema unaweza kuishi maisha mengi ya lonely.
Kivipi?
Nikisema maisha mengi ya lonely iko hivi. Mtu unatoka kazini, unarudi kwenye apartment. Hauna muda wa marafiki, hamna muda wa kusema ngoja niende sehemu fulani nikapige story, hamna, yani kila mtu anawaza kazi kwa sababu ukiangalia na shughuli za pale kila kitu unalipwa kwa masaa. Kwa hiyo kuna ukishaangalia kuna majukumu ya kulipia apartment, ulipie bima ya afya, ulipie sijui bili za maji, taxi, kila kitu. Kwa hiyo unaweza kujikuta kuliko ukapoteze masaa mawili kupiga story, acha nikafanye kazi.
Na wewe ushazoea familia.
Kiukweli mwanzo ilinipaga shida, lakini mwisho wa siku nikajikuta nimezoea ile hali. Kwa hiyo unaweza kujikuta una part time mbili tatu kwa siku. Kwa hiyo katika masaa 24 ukajikuta unalala masaa matatu, manne, au ikiwezekana hulali kabisa unapitisha.
Kwanza nikupongeze kwa ofisi kubwa ya hapa Tanzania, tukiachana na mambo ya Japani huko.
Okay, asante sana.
Idea ya kuanzisha hapa Tanzania ndio ile ambayo ilizalishwa au ilianzia kule Japan?
Kiukweli wakati naanza kushona Japani, kwa vile nilikuwa nafanya kazi na brandi kubwa kubwa tofauti tofauti pale nchini Japani, ilikuja kunipa idea kusema okay, na mimi nianze kushona, nitakuwa nashona brand. Yaani nikishona nguo ni high quality ambayo nitakuja kutengeneza brand kubwa. Lakini mwisho wa siku nikajikuta ndio nashona nguo expensive, kitambaa cha gharama nini, mpaka wateja kweli walikuja wakanielewa kwa sababu nashona nguo hizi, nashona shela, nashona vitu vingi mpaka pochi. Kwa hiyo nikaja nikasema okay, naweza kuwa natengeneza tu hizi expensive outfit, lakini baadaye kuna wahitaji wengine hawataweza kuafford ile nguo. Na kwa muda niliokuwa natumia kufanya kazi zangu, nikaja nikapiga hesabu. Nikisema niende nyumbani nikawa na cherehani kadhaa na nikawa na waajiri kadhaa, naweza kuwa na provide nguo nyingi kwa muda ambao nilikuwa natumia kama mwezi kutengeneza pochi mbili tatu.
Kwa ndo ukaamua uje sasa Tanzania. Namna ya kuanzisha hii biashara ilikuwa changamoto kiasi gani na ilikuchukua muda gani?
Kiukweli wakati naanzisha kulikuwa na changamoto nyingi za hapa na pale, lakini nashukuru Mungu mwenzangu alikuwa hajanitupa, alinisaidia sana, alinishika mkono. Kwa hiyo kuna sehemu ikifika nilikuwa nikishindwa, ananiambia hapana, umetoka sehemu ndefu sana, kwa nini ushindwe mwishoni, twende.
Mwenzako yupi hapo sasa? Maana wewe bado hatujampa. Kwa hiyo baada ya yule Mjapani ukakutana na mtu mwingine akakuoa.
Nilikuwa na Mjerumani, tukawa tumeachana.
Mjerumani, okay.
Kwa hiyo katika mishemishe zangu, biashara zangu, kazi zangu, nikawa nimekutana na Mswitzerland.
Ulikutana naye wapi huyo naye? Huko huko. Aha, mkaanza kuishi kule ndo baadaye ukamwambia unataka kuja Tanzania.
Tulikuwa tunaishi tu kila mtu na maisha yake, lakini nikaja nikamkuta ni mtu supportive. Yaani anasupport dream zako sana, tofauti na watu wengine niliowahi kuwa nao. Kitu ambacho kuna wengine wana mazuri yao, kuna wengine hivyo hivyo. Lakini yeye nikamkuta ni mtu wa pekee, ni mtu supportive. Kwa hiyo akanikuta na ile idea ya ushonaji. Kwanza nakumbuka siku ya kwanza nilikuwa namwambia tu mimi nina idea ya kushona, kwa sababu kuna nguo moja nilikuwa nimevaa, akaniambia nguo mbona nzuri sana, umenunua wapi? Nikamwambia hii nimeshona, na ukiangalia wakati tulikuwa tukikutana labda nimebeba Gucci, Louis Vuitton, Versace, Hermes. Nikamwambia hii nimeshona, akasema wewe unashona kweli? Nikamwambia ndio mimi nashona. Nakumbuka mara nyingi na cherehani ya kwanza alionunulia ni hii hapa. Hii hapa cherehani ndio maana nazunguka nayo kila ninakokwenda, kwa sababu ndio ilikuwa ni cherehani yangu nzuri ya kwanza alioninunulia.
Ya Naomi.
Alikununulia mkiwa wote kule kule, si ndio? Kwa hiyo ukaisafirisha ukaja nayo.
Yeah, tulikuwa ndo tumeanza Hii hapa nasafiri nayo kila ninakokwenda.
Oh.
Kwa hiyo kuna cherehani hii hapo na hizi hapa mbili. Hizi siku zote ukiniona na suitcase mbili, suitcase moja imejaa cherehani. Nyingine ndo hizi zina.
Hivi zinafunguka hizi? Kwa hiyo unaweza kubeba kiurahisi.
Kwa hiyo hizi hapa ni industry machine kubwa kama hivi, lakini zimetengenezwa kwenye mfumo wa kuonekana ni ndogo. Kwa hiyo unafunga tu, unapakia kwenye begi lako, unaondoka. Shughuli inakuwa inafanyika sehemu yoyote.
Kwa hivyo ndo mkaamua kuja wote Tanzania au mlifunga ndoa kule kule?
Tulifungia ndoa kule kule, bado hajafika. Ni kitu ambacho anatarajia mwaka huu kufika kwa sababu kulingana na shughuli zake.
Yeye kule anajishughulisha nani?
Kiukweli naomba nisijibu hilo swali.
Okay. Mmechukua muda gani kutoka kwenye mahusiano, kukusupport kwenye biashara, kwenye kazi mpaka kwenye ndoa?
Kiukweli kwenye kumbukumbu zangu zote, nadhani kutokea siku ya kwanza kabla hatujaanza kudate alikuwa ni mtu mwenye kusupport.
Kwa ilichukua muda gani mpaka mkaingia kwenye ndoa?
Nakumbuka mara kwanza tulidate kama 3 months, akaniambia nataka engage, nikamwambia hapana, kwa sababu kipindi kile ndo ni maliza maliza hizi heart broken, nikamwambia hapana, subiri. Ukaja mwaka, nikamwambia subiri, mwaka wa pili, wa tatu. Sasa wakati tunaenda wa nne, nikasema okay, tunaweza tukafanya. So engagement tena 2-1.
Hapo ulikuwa na umri gani?
Tumefunga ndoa mwaka jana mwezi wa 6.
Kumbe sio mbali. Aha. Kwa baada ya hapo ndo ukaja Tanzania.
Kwanza nilikuwa huku Tanzania toka mwaka juzi. Hivi mwaka juzi ile. Kwa sababu nilikuja kulikuwa na changamoto hapa na pale za kifamilia ambazo anyway nitaziongelea siku nyingine. Kwa hiyo nikawa nasema okay, vitu vyangu nafanya Tanzania sipo, vinapotea, natapeliwa, ambaye na ndugu yangu wa karibu. Kwa hiyo nikaona ngoja nije mwenyewe mwaka juzi ile. Kwa hiyo nikawa nafuatilia fuatilia vitu vyangu. Mwaka juzi nilikuja kama mwezi wa 9, nikajikuta nakaa mpaka mwezi wa, nilikuja mwezi wa 6 wa 7 hivi. Nikajikuta nakaa mpaka mwezi wa 3 kwenda wa 4. Kwa mwezi wa 4 ndo niliporudi nyumbani kwangu mwaka jana ile. Kwa hiyo changamoto ndio ambazo hazijaisha mpaka leo na sijui mwafaka wake. Iko hivi, wakati nipo nchini Japan elfu mbili na kwanza ilikuwa 2018 nilikuja hapa nchini Tanzania, nikawa nimefikia kwa kakaangu. Kwa sababu kakaangu tumeshare baba mama tofauti. Na yeye ni mkazi wa huku huku Bomba Mbili. Kwa hiyo nilivyofikia huku kwake nikawa nasema, Bomba Mbili na mazingira mazuri na mimi naombeni mnitafutie eneo. Kwa hiyo kukawa na pesa nikawa nimeiacha. Naombeni nitafutie kiwanja. Kiukweli walinizungusha mwaka mzima mpaka nikaanza kupigana, tukana, matusi, na ukiangalia ule muda siwezi nikaja Tanzania. Wakaja wakanitafutia hapa hapa kwangu nusu ya hiki kiwanja, wakawa wamenunua. Wakaniambia pesa ile uliotuma tumechukua almost kama nusu yake ndo tumenunua nini? Alafu kiangalia ile nusu nyingine hainaga maelezo mpaka leo.
Ilikuwa kama kiasi gani?
Nadhani mara kwanza nilituma kama milioni 35. Lakini ikaja ikanunuliwa kiwanja cha milioni 13,500,000. Nikasema hii sio mbaya. Haya mengine tutapiga nini? Hesabu. Na kweli ilipofika 2019 ile, nikawa nasema okay, birthday yangu ni tarehe 1 mwezi wa 5. Na ilikuwa imebaki kama miezi mitatu. Nikasema naombeni mnijengee nyumba yangu iishe fast, ambayo unaona ile haijaisha mpaka leo. Naombeni mjengee nyumba yangu ndani ya huu muda mchache. Alafu siku ya birthday yangu mimi nitaingia Tanzania ndo nitazindua. Iwe nyumba yangu ya kwanza nimejenga mwenyewe toka sifuri. Kiukweli nimetuma hela ndo mpaka leo. Baadaye nikaanza kuona naombeni hesabu, wanajizungusha. Nafanya hivi wanajizungusha. Nikasema okay, mmefika kwenye linta, iache hapo hapo. Nikija mwenyewe ndo nitajua nafanya vipi, kwa sababu siwezi kuwa naendelea kutuma hela afu maelezo hayapo yalokamilika. Ile 19 tumeenda ndo ikaja ili sakata la corona. Kwa hapa ili sakata la corona lilivyokuja, Kiukweli sikuweza kuja tena huku Tanzania kwa sababu ukiangalia kule kwetu sisi Japani ndo corona ilituathiri sana. Kwa hata ule muda wa kusafiri, ingia toka, unapiga hesabu okay, nitaenda nyumbani sasa hivi, nitaacha shughuli zangu hapa, kurudi tena itakuwa ngumu kidogo. Nikasema anyway, ngoja nitulie. Kwa ile 2021 ile 22 ndo nikawa nimepata chance ya kuja huku nyumbani. Lakini nakumbuka 2020 ile nilipigiwa na huyo huyo ndugu yangu simu, akasema ana uhitaji wa kuazima kiasi cha pesa anunue mzigo aweke Kariakoo kwamba tutakuwa tunapata faida hivi na hivi. Na kwa tulivyopiga zile hesabu za faida alizozisema, nikaona okay, sio mbaya kama naingiza kiasi hiki afu na hii pesa nitakayomtumia hii milioni 50, mimi atakuwa analipa kodi, anapata faida na mimi napata faida vile vile. Umeona? Lakini mwisho wa siku huwezi amini ile pesa alinipatia mume wangu mpaka leo. Pesa ya watu sijui hata iko wapi.
Oh, pole sana. Na hizo pesa zote ambazo ulikuwa unatuma ni biashara hii ambayo ulikuwa unaifanya kule ya kushona au kuna kitu kingine pia ambacho kilikuwa kinakuingizia fedha zaidi?
Kiukweli pesa nilizozituma ambacho namdai kakaangu takriban milioni 83. Ambayo pesa sio ya kwangu mimi. Ilikuwa ni pesa ya mume wangu. Kwa sababu mume wangu alikuwa akinipa ile pesa kwa kuamini kwamba ikiendelea kuzalishwa, na mimi kwa shughuli zangu siku zote nilikuwa namwambia natarajia nitakuja kufungua kitu fulani Tanzania. Alinipa ile fursa ya kusema okay, hii pesa ukiiweka kama kweli mambo yanaenda vizuri, utakuwa hauna haja ya kushona mwenyewe hapa, utakuwa unaenda labda viwandani China, unazalisha mzigo mkubwa unapeleka wapi? Tanzania. Lakini sikujua ndugu zangu mimi wananizunguka.
Aisee, pole sana. Kwa hivyo ulivyokuja ndo ukaanzisha hiki kitu.
Nilivyokuja mwenyewe ikabidi nianze kusema ngoja niwe nafanya vitu vingine mwenyewe. Kwa hiyo nilivyofika hapa, unajua zile hasira nini, nikasema okay, sitaki tena kukaa kwa ndugu, sitaki nini, kwa sababu ukiangalia hata ndugu upande wa baba walionifanyia hicho kitu, kulikuwa hamna msaada wote. Ukiwaambia wanaishia tu kusema zile kauli za ni ndugu samehe. Ukiangalia ile pesa sio ya kwangu, afu ukiangalia yule mtu sio mwenzetu, ni pesa yake, pesa ya yule mtu inabidi ifanye nini? Irudi, kwa sababu inahatarisha pia na mazingira yangu ya ndoa. Lakini nashukuru Mungu mwenzangu amenielewa, huku bado tunasubiri, kwa sababu ukiangalia hawana ushirikiano wote wa kusema kwamba okay, ndio tumefanya labda nini, hizi pesa tutafanya nini, tuzilipe pesa za watu. Ukiwatumia message hawakujibu, ukipiga simu hawazipokei. Kwa hiyo nimebaki tu njia panda, sielewi.
Kwa hivyo hakuna sheria yoyote labda ambayo uliamua kuifuatilia uweze kulipwa, uliamua yaishe kindugu?
Hapana, kiukweli sijawahi amua lolote kwamba kusema yaishe, ila nakumbuka mara ya mwisho kuna mengi naweza nikaongea, lakini vingine naomba ni skip. Nakumbuka wakati nadai pesa zangu na kwa sababu kiwanja walininunulia sipo. Kwa akawa ameandika majina yake. Kwa sababu kuna zile karatasi za mauziano za mtaani. Okay, kwa hiyo alivyoninunulia vile nikasema okay, kwa vile nitachukua sio muda sana nitakuja nitabadilisha. Kitu ambacho yeye mwenyewe angejiongeza angeandika majina yangu moja kwa moja kwa sababu ni karatasi za mauziano. Umeona? Yeye angesaini tu kama shahidi. Lakini kibaya zaidi walipokuja kuniuzi naanza kudai karatasi alafu nakuja kugundua amekopea benki. Ile nyumba mpaka leo sijui kama mkopo ushalipwa au hujalipwa.
Ile ambayo bado haijakamilika.
Ile pale ambayo haijakamilika. Kwa hiyo walikopea benki yeye na mke wake, na ukiuliza ushirikiano hawatoi.
Pole sana.
Asante.
Baada ya kuanzisha hapa ulipoanzisha sasa hivi, pengine una wafanyakazi wangapi na biashara inaendaje?
Kiukweli naweza nikasema ndo hivyo, nimeanza mwezi wa 11. Changamoto za wateja bado zipo taratibu, na mafundi ndo hivyo, tunajitahidi kuendelea kuelekezana vitu vingi kwa sababu ushonaji wao na wa kwangu vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Lakini nashukuru Mungu ni waelewa. Kwa hiyo nikiwaelekeza kitu wanaelewa nini wanafanya na wanafuata vile ninavyohitaji kazi zangu zifanyike.
Una mafundi wangapi mpaka sasa hivi na una mashine ngapi pia?
Kwa sasa hivi mafundi tulionao hapa wapo wako sita, saba. Wako saba. Afu na mdogo wangu na kijana mwingine ambao tunasaidiana nao kutengeneza kama lebo za kuweka kwenye nguo, na mimi mwenyewe nikiwepo. Baadhi ya mafundi wengine bado wako mikoani kwao, sijawarudisha bado. Kwa sababu toka walivyoenda sikukuu likizo, nasubiri kwanza mambo mengine yaendelee kusimama vizuri na tumaini watarudi, tuendelee na shughuli zingine.
Na mashine unazo ngapi?
Mashine kama sikosei 2, 3, 4, 5, 6, 14, 15, 16, 16 kitu kama hicho.
Na ni vitu gani pengine ambavyo unavizingatia ili kupata hao mafundi?
Mara nyingi fundi huwa wakija hapa, mwanzoni nilikuwa natoa matangazo, lakini sasa hivi nashukuru Mungu wao wenyewe wanaambizana kwamba kuna sehemu fulani kuna fursa ya ufundi, kwa hiyo anakuja. Akishafika hapa, mimi nampatia kipimo. Kwa mfano ninasema okay, kipimo cha mteja hiki hapa, kitambaa hiki hapa, material kila kitu, cherehani ipo, naambia okay, naomba nitengenezee nguo fulani. Au namwambia wewe mwenyewe, namuuliza, mara nyingi nawauliza, wewe ni mzuri nguo za kike za kiume? Kwa hiyo akisema ni ya kiume namwambia okay, nishone nguo ya kiume hii hapa size. Akisema ni mtaalamu wa nguo za kike namwambia okay, kipimo hiki hapa, naomba nishone nguo ya kike ambayo kama mteja sielewi nini cha kushona, kama fundi nishone nguo ambayo nitaivaa mtaani.
Pengine kwa sasa hivi ofisi mnashona nguo za aina ipi na ipi? Kama ni za kiume ni aina gani? Kama ni za kike ni aina gani?
Hapa ofisini tunashona nguo za kike na za kiume. Kwa mfano kama upande wa traki, traki tulizonazo hapa wanavaa jinsia zote. Hata ile kaptura na shati wanavaa jinsia zote. Alafu kuna magauni ya kina dada, kina mama, zipo size tofauti tofauti.
Na tayari mmeshapanga bei bila shaka.
Yeah, kuna kila nguo nadhani zina bei.
Kuna jumla na rejareja au?
Tuna bei ya jumla, tuna bei ya rejareja pia.
Sasa tuje kwenye ile comment yetu. Kwanza nataka kujua siku hiyo ilikuwaje, kitu gani ambacho kilikusukuma ukasema niende kwenye page ya mama nika comment, na kati ya comment zote zile zaidi ya 1000 kwenye ile picha ikaonekana ya kwako. Unadhani ilikuwa na kitu gani special?
Kiukweli jana ile wakati nimekaa, nilikuwa siku nzima nilikuwa naangalia angalia nini cha kufanya, sielewi, nikawa nimekuja nimekaa hapa. Sasa baadaye nikasema okay, ngoja nipitie simu yangu wapi uangalie vichekesho nini. Lakini baadaye nikajikuta nipo Instagram. Nikakutana na page ya Mama Samia. Kwa hiyo pale kwenye page yake nikakuta amesema yupo kwenye ziara Indonesia. Sasa nikasema huku mama aliko ndo sehemu zinatokaga cherehani nzuri za kisasa, viwanda vingi.
Kumbe ulikuwa na hiyo idea.
Ndio. Kwa hiyo nilivyoona vile, na ukiangalia Indonesia inaongoza kwa viwanda vingi na nguo nyingi za design hizi zinashonwa kule pia. Nikasema okay, anyway, ngoja ni comment, sijui kama nani atajibu na nani ataiona. Nikasema okay, naomba unavorudi niletee zawadi ya cherehani.
Ukaandika kwa herufi kubwa.
Kwa hiyo nilivyoandika vile, kiukweli sikutegemea wala kutarajia kwamba itajibiwa au itakuwa vipi. Umeona? Nikawa nimetulia zangu alfajiri ya leo Alhamisi, rafiki yangu akanipigia simu mida saa 12. Oya, vipi umeona mamako amekujibu ku? Sasa shoga yangu huyu ana masiala mengi, achana naye na asubuhi asubuhi. Huyu anazingua. Tumeongea maongezi yetu, tulivyomaliza nikasema ngoja nikaangalie kweli jana nilicomment. Ngoja nikaangalie kama nifanye nini. Nimejibiwa kweli nilivyoangalia nikasema huyu amenipiga cha asubuhi asubuhi nini, atakuwa amenipiga huyu. Kaja edit kweli shoga yangu mimi namjua ana masiala mengi.
Yeye ndo alikuwa amekutumia au?
Amenitumia screenshot ya kwanza. Nikasema rafiki yangu mimi namjua masiala mengi, mauzauza mengi. Kwa sababu tunaitanaga machinga, tushafanya machinga nguo za mitumba. Nikasema okay. Nikarudi kule kwenye page nikaiona ile post, na ile post alinitumia huyu vinaendana. Nikasema so wale wenzetu wa mitandaoni hawa. Nikawa na click ile Jina ya Mama Samia. Nikifungua inarudisha kwa Samia vile vile. Nikasema utani huu.
Hebu nirudie.
Nika screenshot mara kadhaa hivi. Nikawa naangalia kila nikiclick narudi pale pale. Nikaanza
Ulikliki kama mara ngapi hivi kwa haraka haraka?
zaidi ya mara 6 7 hivi. Nikaanza kupiga kelele huko ndani. Piga kelele, nikasema nikatoka nakimbia, nikaja huku nakaa mdogo wangu yule pale na mwenzi. Nikamuita, "Oya njoo hapa." Samia ka comment. Nikasema yeye mwenyewe kwanza na ile wenge la asubuhi la usingizi. Akaangalia, nikaona huyu anielewi, nikamrudisha kwenye page. Akasema, okay, hapa kweli umejibiwa. Nikasema sasa hapa nasubiri zawadi yangu ya cherehani kweli. Nisikufiche toka ilivyokuwa vile nilikuwa ni mtu wa furaha. Kwa hiyo mafundi walivyokuwa kila wakija, nasema jamani, tunasubiri cherehani yetu toka kwa Samia. Mafundi wakaona mafundi wakasema, bosi wetu miayusho huyu.
Kutoka Indonesia jamani, jamani, jamani.
Anatuzingua huyu asubuhi asubuhi. Mwingine akasema, muongo wewe, Samia kujibu wewe mtu mwenyewe. Nikasema kweli, nikawa naonyesha, tunaangalia paka sasa, kweli sijui nini. Tukawa na stori zetu za hapa hapa, stori zetu kama kawaida za kiwandani, masiala mengi. Baadaye si haba, tukaanza simu zikawa zinaita, tukasema jamani kitu iko serious. Na kuna kakangu mmoja hivi, tuseme ni wa mwisho kwa babangu, akanitumia ile
Screenshot.
akaniambia wewe nimeona kitu kama hichi. Nikasema kweli Samia amenijibu jana. Akaniambia matani matani mengi, si na nini, namjua bro ana masiala mengi. Nikasema ngoja tusubiri bwana, hatujui mambo ya mtandaoni, unaweza kusema hivi lakini mwisho wa siku hatujui. Ila kikubwa mama amejibu, sawa, ngoja tuangalie. Kwa simu zikawa zinaita tofauti. Nikasema jamani, sio masiala haya. Nikasema okay, ni kiufupi mpaka leo shughuli zetu tulistopisha kwa sababu wote tulikuwa tusha excited. Kwa hiyo ikabidi kila mtu kukaa kwenye cherehani hawezi. Kwa hiyo kila mtu tunaangalia ile simu. Kapiga nani, kapiga nani. Kwa hiyo zikawa furaha nini, kitu kama hicho.
Mpaka sasa hivi kuna mtu yoyote kutoka juu aliyekupigia labda kuhusiana na ile comment? Kwa maana pale mama alisema ofisi yangu wasaidizi watakutafuta, pengine wameshakutafuta.
Kiukweli nilipata simu ya kwanza, akaniambia ameagizwa na akaniambia niandike majina yangu na tokea wapi, mkazi wa wapi, na cherehani kama na idea cherehani gani nahitaji nimtajie na wapi inapatikana kwa hapa na gharama zake. Kwa hiyo nikawasiliana na yule mtu nikamwelekeza na akaniambia niwape namba ya dukani pale. Lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu mengine, lakini ni kitu ambacho tutasubiri muda bado. Lakini baadaye mchana hivi kuna simu iliingia, tukawa na mashaka naye wote. Akasema yeye sijui ni nani, sijui ameagizwa, sijui sasa mimi nikamuuliza, sasa mbona kuna mtu kama kashanisikiliza? Akasema hamna, mimi sina taarifa zako. Hebu nitumie picha hiyo mashine unayotaka sijui na nini. Nikasema si yule hatukumzingatia sana kiukweli mpaka sasa hivi tukaachana naye. Kwa mpaka sasa hivi kiukweli ninaweza nikasema na 30% au 40% za kusema kweli mama bado anafanyia kazi zake. Wengine walionitafuta sijui. Kwa sababu si unajua mitandaoni kila mtu.
Yeah, sure. Watu wengine wanatumia fursa hiyo pia.
Kwa mimi kwangu mimi 100% ya ile comment ya mama iko vile vile na natumaini bado wanalifanyia kazi. Sijajua ni lini.
Ukiachana na hii comment ya kuomba cherehani ulio comment juzi jana hapa, kuna comment nyingine ambayo ulishawahi kwenda ukaiweka pale kwenye account yake? Au hii ndo mara yako ya kwanza kufanya hivyo?
Kiukweli sidhani hata kama nishai comment kwa mama, sidhani kama ishaizidi mara 3.
Kumbe ndo tabia yako. Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini kwa kumalizia, una nini cha kumwambia mama sasa hivi? Naamini anakuangalia, anakusikiliza. Natamani kujua binti yake aliyemjibu ana nini cha kumwambia, cha kusema.
Kiukweli nimefurahi sana, ni kitu ambacho sikutarajia itakuwa lini au mwaka gani saa ngapi. Lakini nashukuru sana kwa kunijibu kwake kwa ile comment, imenifungulia milango mingi sana kwenye biashara zangu. Na ningependa siku moja kitokea nimekutana naye Tuongee mengi kuhusu hizi tasnia za ushonaji na jinsi gani ya kuendelea kuwahamasisha vijana wenzangu kwamba hii kazi ndo fursa yenye pesa sasa hivi kwa kijana anayehitaji mafanikio ya haraka.
Alafu pia nilitaka kusahau, watu wengi wanadhani kazi ya ushonaji ni wale wazee ambao age imeenda wanakaa pale mbele vibarazani. Hebu ambie wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Kiukweli kwa sasa hivi nina miaka 28 na shughuli zangu zinaenda miaka 4 5. Kiukweli hata mimi mwanzo nilikuwa najuaga watu wanaoshona ni kazi za wazee, watashona vilaka, watashona nini, hapana. Kazi ya ushonaji ina fursa nyingi. So lazima ushone nguo, au ushone gauni, ushone suruali, ushone nini. Kuna kushona mabegi, kuna kushona viatu, kuna kushona vitu vingi, mikanda, kuna kushona vitu vya kila aina. Kwa hiyo ukiingia kwenye ushonaji, wengi wao inawapaga ugumu kwa sababu mwisho wa siku hajui nini cha kushika. Kwa hiyo inabidi wakati umeingia kwenye ushonaji, chagua kitu kimoja. Kuna nguo za ndani, kuna nguo za mazoezi, kuna magauni, kuna mashela, sijui na nini, nguo za kutokea. Kuna vitu vingi. Unaweza kushona aproni za kupikia jikoni, ni fundi pia. Fursa zipo. Kwa hiyo hata kama kile kipato kidogo ulichokuwa nacho mfukoni, unaweza ukaanza kufanya kitu. Kwa asije akaogopa. Na kitu kingine, vijana wengi kinachotuponza ni aibu. Kuona aibu fulani atanionaje au watanifikiriaje. Lakini mwisho wa siku hamna anayekuangalia wala kukufikiria, ni maisha yako. Kwa hiyo ishi maisha kulingana na wewe jinsi utakavyopenda. Usiishi watu wanavyohitaji. Na kitu kingine naweza nikasema kwa wote ambao watahitaji kujifunza kupitia mimi, nawakaribisha sana wafike kiwandani kwangu, waje tuongee, tuwashauriane. Huenda siku wakifika hapa kuna kitu ambacho mimi mwenyewe nitakuwa labda nimekisahau, wakanisaidia nikafunguka, nikajua nini nafanya. Na bila kusahau ningefurahi sana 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 mama yangu Samia Suluhu angefika hata siku moja kiwandani kwangu ili aone shughuli zangu nazifanyaje, na kama kuna changamoto zozote, hata mawazo mengine zaidi kama watu wazima, wazazi wetu wanaweza kanisaidia nini cha kuendelea kufanya.
Hivi kwa sasa hivi nguo zako unaziuzia wapi? Kuna soko umeshapata?
Nguo zangu mwanzo nilikuwa nawakabidhi watu wananiuzia, lakini kuanzia tarehe 1 nitakuwa napatikana pale Kariakoo.
Kariakoo sehemu gani? Kwa maana utafungua kama branch yako au duka ambalo utakuwa unauza bidhaa zako?
Kuna duka pale nishalipia frame ambao nitaanza tarehe 1 mwezi wa pili. Liko hapa ukifika Toto Sheri ambayo ipo Kongo, sio mbali kutoka Toto Sheri, ni kidogo tu hatua kadhaa ushafika pale.
Lakini pia unawakaribisha wale ambao watahitaji kununua za jumla kwa ajili ya kuuza.
Ya, nawakaribisha wote kwa sababu Adris tunatoa huduma ya nguo za jumla na rejareja. Na nimefanya urahisi kuwasogezea duka au chimbo ambalo litakao kuwa Kariakoo karibu. Si wote wanaweza kufika huko kiwandani. Kwa hiyo wengine watakuwa wanaenda moja kwa moja pale Adris Design dukani, watakuwa wanapata mahitaji yao yote pale, na ikiwezekana kama mteja anataka afike kiwandani, anakaribishwa pia muda wote.
Na hiyo Adris ndo brand ya nguo zako.
Ya, Adris ndo brand ya la bidhaa zangu ambazo zinapatikana hapa Tanzania.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia Beatrice, yule ambaye amejibiwa comment na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kati ya zile comment zaidi ya 1000 ambao watu walienda kucomment pale, yeye akawa mmoja ambaye amebahatika kujibiwa ile comment yake pale, na sisi Global TV tukasema wacha tufike, japo ni mbali lakini tumefika. Ni mwendo wa usiku kwa usiku mpaka tumempata Beatrice. Nikushukuru sana, natumaini umeweza kumsikia. Lakini vizuri zaidi natumaini umeweza kujifunza mengi sana kutoka kwake. Maisha ni hatua, tuendelee kupambana, mambo ni mengi. Naitwa Nambawala, nyuma ya kamera ni Hilary Daudi. Nikushukuru sana, tukutane wakati mwingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.